Allah hatokwenda kinyume kabisa na ahadi yake. Wa inna yawman inda rabbika, na hata wao wakiona mbona inachelewa, mbona inachelewa, basi kwa Allah haijachelewa, kwa sababu wa inna yawman inda rabbika, hakika siku moja kwa Mola wako ka alfi sanatin, ni kama miaka 1000. Kwa hiyo wewe utaona mbona tokea tunaambiwa kuna adhabu, kuna kufa, kuna kufufuliwa, kuna hivi na hivi, mbona hatujaona watu wamekufa siku zote hawajafufuliwa, adhabu hatujaona, mbona miaka mingi? Wewe waona mengi, kwa Allah kwake hata siku haijatimia. Kwa Allah kwake hata siku haijatimia, kwa sababu siku moja yeye kwake ni sasa na alfa sana, miaka 1000. Kwa unaweza ukaona mengi, kwake bado hata siku bado kwake anaona bado haijatimia hata siku. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo utasema tu mbona hatuletei, mbona bado, mbona kila siku unatuambia. Wewe waona muda mwingi. Kwa Allah siku moja kwake ni sawa sawa na 50 na miaka 1000. Kwa hiyo kwake anaona bado muda haujawa mkubwa, ni mdogo tu. Wewe unaweza ukaona bwana, toka watu fulani kufanya matendo fulani bwana, wamekaa miaka chungu mzima ndio wamekuja kuletewa adhabu. Hiyo ni kwako wewe. Kwa Allah pengine kakaa nusu siku tu imeletwa adhabu, kwa sababu siku moja kwake ni alfa sana. Mimma taudun, katika hii mnayohesabu nyinyi, siku moja ni sawasawa na miaka 1000 hii mnayohesabu nyinyi. Wayastajilunaka biladhabi, wanakuharakisha Muhammadi uwaletee adhabu. Walan yukhlifa Allahu wa'adahu, na Allah hatokhalifu ahadi yake ya kuwaadhibu, madhali sababu ya kuadhibiwa hiyo. Wa inna yawman inda rabbika, na hata wakiona wao ni muda mkubwa, basi si mkubwa, kwa sababu hakika siku moja kwa Mola wako ka alfi sanatin, ni sawa na miaka 1000, mimma tauduna, miongoni mwa hiyo mnayohesabu nyinyi. Wayastaajiluka ayuha rasul, wanakuharakisha ewe mtume, alkufara, makafiri, min qaumika, katika watu wako, bila adhabi, wanakuharakishia adhabu, wanakutaka uwaletee adhabu. Almuajjalu fi dunya, adhabu ambayo ilishapangwa kuletwa duniani kwao. Wa bil adhabi almuajjali, na pia adhabu iliyowekewa muda fil akhira, ya akhira, wanataka iletwe, kusema duniani tuletea duniani na akhira tuione. Lama andharu bihima, pale walipoonywa kwa adhabu mbili hizo, kwamba kuna adhabu ya dunia na akhira. Walan yukhlifahumullahu, na hato kwenda kinyume na wao Allah, ma waadahum bihi minhu, kile alichowaahidi katika adhabu. Wa minal muajjali, na miongoni mwa adhabu ambayo ya kuharakishwa duniani, mahalla bihim, ni ile iliyowapata wao yauma Badri, siku ya vita ya Badri, ile kupigwa katika, basi ni miongoni mwa adhabu ambazo za duniani. Kwa hiyo wakisema tuletee, mshapata duniani, ule mkongoto mlioupata katika Badri ni miongoni mwa adhabu almuajjal, ma halla bihi yauma Badri. Wa inna yawman min aladhabi, na hakika siku moja katika kuadhibiwa fil akhira, akhira, mithlu alfa sana, ni sawa na miaka 1000, mimma tauduna, miongoni mwa mnayohesabu, min sini dunia, miongoni mwa miaka ya kidunia, bisababi ma fihi min aladhabi, kwa sababu ya yale yanayopatikana kwenye miaka, kwenye siku hiyo katika adhabu. Wayastajiluka ayuha rasulu, wanakuharakisha ewe mtume, alkufaru, makafiri, min qaumika, miongoni mwa watu wako, bila adhabi almuajjali, uwaletee adhabu ya duniani. Almuajjali, yani hilo harakisho ya duniani, fi dunia, ile iliyopangwa katika kuletwa duniani uwaletee. Wa bila adhabi almuajjali, lakini pia wanakuharakisha uwaletee na adhabu iliyowekewa muda wa mbele, fil akhira, katika akhira. Wanakwambia hayo lamma andharu bihima, Pale walipoonywa kwa adhabu mbili hizo, kwamba tuletee basi. Walan yukhlifahumullahu, na hato kwenda kinyume na wao Allah, ma waadahum bihi, katika kile alichowaahidi kitu hicho, minhu, katika adhabu hiyo. Wa minal muajjali, na miongoni mwa adhabu ambayo iliyopangwa duniani, ma halla bihim, ni katika kile kilichowafika wao, yauma Badri, siku ya vita ya Badri, ile ni katika adhabu. Wa inna yawman min aladhabi, na hakika siku moja kutokana na kuadhibiwa, ile siku moja ya kuadhibiwa, fil akhira, kwa akhira, mithlu alfa sanatin, ni sawa na miaka 1000, mimma tauduna, miongoni mwa mnayohesabu hapa, min sinni dunia, kutokana na miaka ya kidunia. Siku moja ya kwenye adhabu sawa sawa na miaka 1000. Bisababi ma fihi, utaona kwamba muda umekuwa mkubwa sana kwa sababu ya kile kilichomo kwenye hiyo siku, min aladhabi, kutokana na adhabu. Na hii twaiona hata duniani, twalijua hili kwamba unapoishi kwenye matatizo basi muda unauona mkubwa. Huwa napenda kupiga mfano siku nyingi sana, napenda kupiga mfano usiku ukilala, siku utakayolala ukapata njozi mbaya, ukapata vitisho, basi au tuchukulie mfano unaumwa, tena kuumwa kwenyewe usiumwe homa, uumwe jino jino tu, au yule mdudu anaita mdudu kaka sijui yule uume yule tu, alafu wenzako wamelala usiku na koroma, wewe umening'iniza mguu wa pepea hivi, basi unaona hakuchi, unaona usiku umekuwa mrefu sana, kwa sababu kwenye ule usiku wewe ulikuwa uko kwenye mateso. Kwenye mateso muda unauona mkubwa sana, kwenye raha unauona mdogo. Siku utakapolala vizuri ukapata usingizi mwanana, basi wallahi ukisikia adhana wajiuliza, wasema huyu ameadhini kachanganyikiwa huyu, wasema muda bado, kumbe muda mwenyewe kachelewa kuadhini. Unauona muda umekwenda haraka haraka kwa sababu uko kwenye raha. Unasema yauman, siku moja, min aladhabi, inayotokana na adhabu, fil akhirah, adhabu ya akhira, mithlu alfi sana, sawa na miaka 1000, mimma tauduna, miongoni mwa yale mnayohesabu, min sinni dunia, katika miaka ya kidunia, bisababi ma fi min aladhabi, kwa sababu ya kile kipatikanacho katika ule muda, katika ule siku, katika ile mateso mtu anapata, basi anaona ni siku nyingi sana, ni muda mkubwa sana. Kwa Allah ni siku moja tu yanaona. Wa ka'ayyin min qaryatin, kwani kuna miji mingapi? Kwa maana kuna miji kibao Muhammad, ambayo ilidhulumu, lakini amlaitu laha, niliipururia kwa kuipa neema, wakajikaona kama wako sawa wao, kila siku wanafanikiwa kuyafanya watakayo. Wakaayin, kuna mingapi? Kwa maana kuna tele tu nini, min qaryatin, katika miji iko kibao. Miji hiyo imefanyaje? Ambayo amlaitu laha, niliipururia miji hiyo kwa kuwapa maisha mazuri, kujiona wanafanikiwa, hawapati shida, wanafanya dhulma zao, lakini wako sawa. Wahiya dhalima, hali ya kuwa miji hiyo imedhulumu. Ni majazi eh? Majazi, mji haudhulumu, inakusudiwa wale watu wa ule mji, hali ya kuwa watu wake washafanya dhulma, washadhulumu sana, lakini Allah anawapururia kila siku dhuluma zao wanazifanya na zafanikiwa. Lakini thumma akhadtuha, kisha nikavikamata vijiji hivyo, nikaikamata miji, kwa maana nikaiadhibu, kwa maana wale watu wa ilayya almasir, na kwangu peke yangu ndiyo marejeo. Kilugha ilikuwa iseme walmasiru ilayya, na marejeo yako kwangu, lakini imetangulia wa ilayya almasir, manake kwangu mimi tu ndio marejeo yao, hakuna pengine watarejea. Ndio maana sina haraka, nampururia. Unafanya dhambi, unadhulumu, Allah anakupa nguvu, unazidi kudhulumu mpaka unajiona ndo wewe, unajiona hautaondoka kabisa, wala hakuna likufika baya, utaona uko sawa. Iko siku Allah anakukamata.
Wa ka'ayyin min qaryatin, kwani kuna miji mingapi mingapi Muhammad, ambayo amlaitu laha, niliipururia miji hiyo, wahiya dhalima, hali ya kuwa imedhulumu, lakini niliipururia kwa kuipa muda wa kuishi, kwa kuwapa neema mbalimbali, maisha mazuri. Thumma akhadtuha, kisha nikaikamata miji hiyo, kwa maana nikawadhibu. Wa ilayya almasir, na kwangu peke yangu ndiyo marejeo yao. Wama aktharu alqura, wingi ulioje wa vijiji au miji, allati, ambayo amhaltuha, ambayo nimeipururia bila adhabi, kwa adhabu, wa hiya dhalima, hali ya kuwa imedhulumu, lakini hawakuadhibiwa kwanza. Likufriha, wamedhulumu kwa sababu ya kufuru zao, lakini Allah hakuwaadhibu, aliwaacha kwanza. Walam uajiluha, sikuwaharakishia bihi adhabu hiyo. Kwa nini? Istidrajan laha, kwa ajili ya kuwapururia kidogo kidogo. Thumma akhadtuha biadhabi, kisha nikawakamata kwa kuwaadhibu, mustasilin, adhabu iliyowaondosha kabisa, wakawa hawapo ulimwenguni. Wa ilayya wahdi, na kwangu peke yangu, marji'uhum, ndiyo marejeo yao, yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Fa ujazihim, nitawalipa, ala kufrihim, juu ya kufuru zao, bila adhabi daimi, kwa adhabu yenye kudumu. Wama aktharu alqura, wingi ulioje wa miji au vijiji, allati, ambavo amhaltuha, nilivipururia, bila adhabi, nilivipururia kwa adhabu, manake niliviacha kutokuviadhibu kwanza. Wahiya dhalima, hali vilishadhulumu kabisa, ni venye kudhulumu, lakini nikawaachia wenyewe wakajisi kwamba wako sawa wadhulumu. Kwa nini? Likufriha, kwa sababu ya kufuru yake. Maana mtu anaweza akadhulumu kwa kule kupururiwa, basi akajiona yuko sawa na akafika kutamka maneno hasa kwamba hivi mfanyavyo basi mpaka Mungu akubali, na dalili akatoa, kama hakubali, mbona nipo, mbona natamba, mbona natembea nitakavyo. Kumbe ni istidraji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalima, hali ya kuwa tayari vishadhulumu, likufuriha, kwa sababu ya kufuru yake. Walam uajiluha bi, lakini sikuviharakishia kuviadhibu, istidrajan laha, kwa ajili ya kuvichukua kidogo kidogo kuviadhibu. Thumma akhadtuha, kisha baadaye nikavikamata, biadhabi, kwa adhabu mustasili, yenye kuwaondosha ulimwenguni, yenye kuwaua kabisa. Wa ilayya wahdi marji'uhum, na kwangu peke yangu ndio marejeo yao, watarejea kwangu. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fa ujazihim ala kufrihim, nitakuja kuwalipa juu ya kufuru zao. Yaum biadhabin daimin, nitawalipa kwa adhabu yenye kudumu. Kul, sema Muhammad, waambie, ya ayuha nasu, enyi watu nyi, innama, hakika si vinginevyo. Mimi hata mkiniambia tuletee adhabu, jamani, kwani mimi mwaniona kama nani sasa? Innama, hakika si vingine, ana lakum nadhiru, mimi kwenu ni mwonyaji tu, si mwingine, sina uwezo mwingine wowote mimi. Mkinitaka tuletee adhabu ni kwa mimi si yangu hayo, wala sikuletwa kwa kazi hizo mimi. Innama, hakika si vinginevyo, ana lakum, mimi kwenu, nadhirun, ni muonyaji, mubin, mwenye kukubainishieni mambo. Basi ndio kazi yangu na uwezo wangu niliopewa ni huo, kukuonyeni na kukuwekeeni, kukubainishieni haki iko wapi, batili iko wapi. Kazi yangu imeisha. Kufuata na kutokufuata hayo ni mambo yenu wenyewe. Kwa mkinitaka mimi nikuleteni adhabu, mbona hayo mamlaka sio ya kwangu mimi? Haya na mwenyewe, sio mimi. Kul ya ayuha nnas, sema enyi watu, innama, hakika si vinginevyo, ana lakum, mimi kwenu, nadhiru, ni muonyaji tu, mubin, mwenye kuweka wazi mambo. Kul ya ayuha nnasu, sema enyi watu, innama, hakika si vinginevyo, ana lakum mundhiru, mimi kwenu ni muonyaji, uballighukum, na kufikishieni ujumbe, ma ambao ursiltu bihi, niliyotumwa kwao. Wadhihun, Fi indhari, tena ni mwenye kufafanua waziwazi katika maonyo yangu. Kul, sema Muhammadi, ya ayuhan nasu, enyi watu, innama, hakika si vinginevyo, ana lakum mundhiru, mimi kwenu ni muonyaji, ubalighukum, na kufikishieni ma kile ambacho ursiltu bihi, nilichotumwa nacho. Wadhihun fi indhari, tena ni mwenye kufafanua waziwazi maonyo yangu, yani sifichi kitu, nafafanua kila kitu. Kwa hiyo falladhina amanu, wale ambao wataamini katika kile nilichowafikishia wakakiamini, waamilu salihati, na wakatenda mema, lahum maghfiratun, watapata msamaha wa makosa yao waliyofanya, wa rizqun karimu, na watapata riziki nzuri sana, watapewa riziki nzuri sana. Falladhina amanu, wale watakaoamini kile nilichotumwa nacho wakakichukua, halafu waamilu salihati, wakatenda mema, manake wakafanyia kazi kile walichokiamini, basi lahum maghfiratun, watakuwa na msamaha, watapata msamaha Mola wao, wa rizqun karimun, na watakuwa na riziki zilizokuwa nzuri sana, vipato vilivyokuwa vizuri. Falladhina amanu billahi, wale waliomuamini Allah, wa amilu al-a'mala salihati, na wakafanya matendo mema, lahum min rabbihim maghfira, wao kwa Mola wao watapata msamaha lidhunubihim, wa makosa yao, walahum rizqun karimun, na watapata riziki njema sana nzuri, fil janna, peponi, la yanqatiu abadan, hazitokatika riziki hizo milele. Falladhina amanu billahi, wale watakaomuamini Allah, wa amilu, wakafanya al-a'mala salihati, matendo mema, lahum min rabbihim, watapata wao kwa Mola wao maghfiratan, msamaha, lidhunubihim, wa makosa yao, walahum rizqun karimun, na watakuwa na riziki nzuri sana, fi janna, katika pepo, la yanqatiu abadan, hazitokatika riziki hizo milele. Lakini walladhina, ama wale ambao saau fi ayati, watakaojitahidi kuzipinga aya zetu, saau, ambao watajitahidi kupinga fi ayati, na aya zetu, muajizina, wakihisi kwamba wameshinda, hakuna wa kuwafanya kitu, ulaika ashabul jahim, hao ndio watu wa motoni. Aadhana Allahu minhum, Allah tuhifadhi na hao. Walladhina, na wale ambao saau, waliojitahidi kuzikufuru na kuzipinga fi ayati, na aya zetu, tena wakapinga hali ya kuwa muajizina, wakihisi wenyewe kwamba wameshinda, hakuna wa kuwafanya kitu wao. Ulaika ashabu jahim, hao ndio watu wa motoni. Walladhina sa'au fi takdhibi, wale ambao wamehangaika, wamejitaabisha, wamekimbilia fi takdhibi, kukadhibisha, biayati, na kukadhibisha zetu mukhaddirina, wakihisi wana uwezo, annahum sayujizuna, kwamba wao watashinda Allah, kumshinda Allah, wayafutunahu, na wataweza kumpiga chenga Allah, fala yuadhibu, hata waadhibu. Ulaika, hao wenye dhana hizo, ashabul jahimi, ni watu wa motoni. Yulazimunahu, watagandamana na moto, kama yulazimu sahibu sahibuhu au sahibihi, kama vile anavyokamatana rafiki na rafiki yake. Tuna rafiki yake, si wanakuwa wako pamoja, hawaachani katika urafiki? Basi na yeye na moto watakuwa tulazimuhu, watalazimikiana kuwa na moto pamoja na moto, yani hawabagukani yeye na moto, kama vile mtu na rafiki yake, wanasema kama chanda na pete, sijui. Walladhina saau, na wale watakaokuwa saau, wamejitahidi, Saau, wamejitahidi, fi takdhibi, katika kukadhibisha, biayati, na aya zetu, muqaddirina, hali ya kujifanya wana uwezo na wakahisi kwamba wana uwezo, annahum sayujizuna Allah, kwa uwezo wao kwamba watamshinda hata Allah, wayafutunahu, na watamkimbia, watampenya, fala yuadhibu, hata waadhibu, tapita huku na huku, basi kazi kuisha. Kuna mpumbavu mmoja siku moja nilimsikia anasema alimdhulumu mwenzake kitu, akamwambia basi tutakwenda kukutana huko, akaambia asema hapa darajani tu, darajani pale mjini darajani tu hapa, asema mchana mimi nikichukua kitu chako, asema nikiingia kundini huyo mtu hata askari hanioni. Sasa uko akhira watu wote tokea Adam mpaka kufikia Nabii Muhammad wote wako hapa, mimi sina penya penya tu, utamtafuta humjui tena basi. Yani anafananisha na mambo haya kipumbavu pumbavu. Wao wanahisi kwamba watapenya wao tu, ataweza kupiga changala macho akajificha. Ulaika ashabul jahim, hao ndio watu wa motoni hasa. Sayujizuna Allah, wanahisi kwamba watamshinda Allah, wayafutunahu, na wataweza kumkimbia, fala yuadhibu, asiwaadhibu. Ulaika ashabul jahim, hao ndio watu wa motoni. Imekuja ashabu watu sahib, ashabu manake ni mtu na sahibu yake. Jahim ni watu wa motoni. Yulazimunahu, watakamatana na moto, yani watagandamana na moto, sijui lugha tuitumie, kama yulazimu sahibu sahibahu, kama anavyokamatana mtu na sahibu yake, hawaachani na yeye na moto watakuwa pamoja. Wama arsalna min qablika min rasuli, hatujawahi, wama arsalna, hatujawahi kupeleka, min qablika, kabla yako Muhammadi, min rasuli, mtume yoyote aliyepewa kitabu, wala nabii, wala nabii ambaye hakuwa na kitabu ila kaja kutumia sheria za mtume aliyepita, ila isipokuwa idha tamanna, anaposoma kile alichopewa na Mola wake, alka shaitanu, basi huingiza shetani na yeye ya kwake, fi umniyatihi, katika yale anayoyasoma yule rasulu au nabii. Inshallah, jazakallah. Allah anasema hajawahi kupeleka mtume yoyote, na hii wafasiri kwa si mtume tu, hata alim, hata yoyote yule mujtahidi yoyote hajawahi kupelekwa duniani isipokuwa yale anayoyasoma, yale anayoyasoma kuwasomea watu, yale anayoyatangaza kuwatangazia watu, basi shetani yeye huja naye akatia yake mle, fi umniyatihi, katika yale anayoyasoma yule nabii. Tuelewana hapo? Yaani wewe utakuja utasoma maneno ya Allah kuitangaza haki kwamba haki ni hii na hii na hii, lakini kuna shetani naye ataingiza kwenye yale yale, kuna wengine watakuwa nao watia yao kuonyesha kwamba haki iko kinyume na kile ukisemacho wewe. Hakuna nabii yote isipokuwa hicho kimetokea, hakuna rasuli ila hicho kimetokea. Ikiwa kimetokea kwa nabii, kwa rasuli, kwako wewe na mimi ni zaidi. Weka uone hii ni haki, uitetee haki hiyo, basi shetani atatokea, kama ni wa kijini, kama ni wa kibinadamu, atapingana na wewe katika yale uyasemayo wewe, atakuja na yake ya kuwaonesha watu kwamba kile alicho nacho wewe ndiyo haki na hichi unachokisema mbatili. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka min qablika, kabla yako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani huko nyuma mitume, min rasuli, miongoni mwa mtume yoyote. Rasuli ni yule ambaye kapewa risala, anaitwa rasuli ambaye alipewa kitabu, alipewa sheria. Kwa hiyo si katika marasul wala nabii wala nabii. Nabii ni yule ambaye hakupewa kitabu, hakupewa muongozo, ila yeye kaja kufanya kazi kupitia muongozo wa mtume aliyopita nyuma.
Ila isipokuwa kila aliyetumwa, idha tamanna, pale anaposoma, sio kutamani jamani, eh? Idha tamanna, pale anaposoma kile alichokipewa na Mola wake kuwasomea watu, alqa shaitanu, basi huingiza shetani akiwa kibinadamu akiwa kijini, anaingiza shetani fi umniyatihi, ndani ya kile akisomacho nabii, ndani ya kile akisomacho rasul, aingiza chake. Lakini fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, haki ni haki tu, tupo eh? Allah anachokifanya pamoja na kujitahidi mashetani kuingiza ya kwao, lakini Allah siku zote yuko pamoja na haki. Kwa hiyo anachokifanya Allah, fayunsikhullah, fayansakhullah, hufutilia mbali Allah ma yale maneno ambayo yulki shaitan, anayoyaingiza shetani, yani ile batili itetewayo na mashetani, Allah huitoa nguvu ikawa ni yenye kushindwa, ndio kufuta kwenyewe. Sio kama nafahamika. Kwa ile tunaambiwa kwamba haki yu'la ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote inakuwa juu, hatokei kitu cha kukalia juu. Hata kama kutakuwa na batili, hizi batili Allah atazifuta tu, lakini wale wenye haki watakiwa wasimame vizuri. Muda ambao watasimama vizuri, hawakuharibu kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakuharibu kwa upande wa viumbe wenzi wao. Tuko pamoja eh? Basi batili itafutwa, Allah ataifuta. Iko siku hata mkiona kwamba mbona muda mwingi huu, siku moja kwa Allah sawa sawa na miaka 1000. Kwa hiyo fayansakhu Allahu, hufutilia mbali Allah ma yale maneno ambayo au yale zile vitu ambavyo yulqi shaitanu, anavyoviingiza shetani, akishavifuta thumma yuhkimu Allah, kisha anaifanya kuwa madhubuti Allah ayatihi, aya zake zinakuwa madhubuti. Tayari batili ishaondoka. Kwa hiyo inakuwa sasa zile aya zake zinakuwa hakuna cha kupinga, zinakuwa ziko bomba, zinasonga mbele. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi. Haya yote ayafanya kwa ujuzi kabisa, lakini ni mwenye hekima, anakwenda kihikma. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka, min qablika, kabla yako, min rasulin, mtume yoyote aliyepewa risala, wala nabii, wala nabii ambaye hakupewa ujumbe fulani kaja kufanya kazi kwa ujumbe uliopita nyuma, illa, isipokuwa kila aliyetumwa, idha tamanna, pale anaposoma kile alichokipewa na Mola wake, alka shaitanu, huingiza shetani na yeye ya kwake. Aingiza wapi? Fi umniyatihi, ndani ya yale asomayo yule nabii au yule mujtahid. Lakini fayansakhu Allahu, Allah huyafutilia mbali Allah ma yulki shaitanu, yale anayoingiza shetani Allah huyafuta, yani anayanyima nguvu, yakawa si yenye kufanya kazi, si yenye kudumu. Thumma yuhkimu Allah, Allah akishabatilisha ile batili, ndio ile liyuhika Allahu alhaqa wa yubtila albatila, eh? Allah anathibitisha haki na kuibatilisha batili. Sasa ikishabatilika batili, inabakia haki, ndio fayuhkimu Allah. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, kisha anazifanya kuwa madhubuti aya zake. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye mjuzi na ni mwenye hekima. Wama ba'athna min qablika, hatujawahi kupeleka kabla yako, ayuha rasul, ewe mtume, min rasulin, si katika rasul, wala nabii, wala nabii, illa, isipokuwa idha qaraa alkitab Allah, anaposoma kitabu cha Allah kile alichopewa, sawa, alqa shaitanu, Basi huingiza shetani na yeye ya kwake, fi qiraatihi, kwenye qiraa chake anachokisoma, ili watu waone kwamba yale ni ya nani, nayo ni ya Allah. Kwa mtu atakwambia hapa bwana, hujaangalia sana tu, hapa inakusudiwa na hivi na hivi na hivi na hivi, atia ya kwake ambayo kabisa hayaendani kabisa na yale Allah subhanahu wa ta'ala. Atajifanya mjuzi sana yeye wa kuweza kudadavua, lakini yale anayodadavua hayaendani kabisa, ni mashariki na magharibi. Shetani anawezekana ukasio shetani, maana yake ndio yule shetani. Shetani ni sifa. Hakuna kiumbe special chaitwa nini? Shetani. Shetani ni sifa minal jinnati wan nas. Anapoasi ndio anakuwa anapata sifa ya kuitwa nani? Shetani. Kwa hiyo yawezekana huyu akawa ni shetani yule pure kabisa anatokana jini, lakini yawezekana shetani akawa ni wa kibinadamu akaingiza kwake. Alqa shaitanu fi qiraatihi, huingiza shetani kwenye kile kisomo cha yule nabii, ma huingiza maneno ambayo yulbisu bihi ala nasi, ya kuwachanganya watu, annahu min alwahi, kwamba watu wahisi kwamba ule nao ni wahai wa Allah ametoa, kumbe ni ya kwao. Fayubtilu Allahu, kwa hiyo hubatilisha Allah ma yulkihi shaitanu, yale maneno anayoyaingiza shetani Allah huyabatilisha, min ilqaihi, kutokana kule kuingiza kwake Allah anayabatilisha. Wayuthbitu ayatihi, na huthibitisha aya zake. Wallahu alimun bikulli shay'in, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Hakimun fi khalqihi, ana hikima sana katika kuumba kwake. Watadbirihi na katika watakdirihi, na katika kukadiria kwake mambo. Watadbirihi, na katika uendeshaji wake wa mambo. Wama ba'athna min qablika, hatujapeleka kabla yako, ayuha rasulu, ewe mtume, min rasuli, hatujapeleka si mtume aliyepewa risala, wala nabii, wala nabii ambaye hakupewa risala, illa isipokuwa idha qaraa alkitab Allah, anaposoma huyo rasuli au nabii kitabu cha Allah, anaposoma maneno ya Allah, alka shaitanu, huingiza shetani ya kwake, fi qiraati, kwenye kile kisomo chake, kiraa anachokisoma nabii au rasuli, huingiza nini? Maneno ambayo yalbisu bihi, anawachanganya kwa maneno nasa, kuwachanganya watu, annahu, kwamba watu wachanganyikiwe waone, minal wahi, kwamba yale nayo ni katika maneno ya Allah, ni wahi ule pia. Fayubtilu Allahu, basi hubatilisha Allah ma yulqihi shaitanu, kile anachokiingiza shetani, min ilqaihi, katika uingizaji wake. Wayuthbitu ayatihi, na anathibitisha aya zake. Wallahu alimun bikulli shay'in, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Hakimun fi khalqihi, ni mwenye hekima katika kuumba kwake. Wa takdirihi, na katika kukadiria kwake mambo. Wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake mambo. Kwa hiyo siku zote Allah subhanahu wa ta'ala batili huzifuta, haki ikawa juu, lakini lazima wale wenye haki wasiende kombo. Mkienda kombo, basi haki siku zote itakuwa wapi? Chini. Haijawahi haki kushindwa na batili, ila ni kwa sababu hao wenye haki waliharibu kwa hao. Waelewana? Na ndiyo maana wanasema wanavyuoni kwamba Waislamu wanasema hawato kwenda kombo pale ambapo watakuwa ni wenye kukaa vizuri, wakapangilia mambo yao vizuri. Hawawezi kwenda kombo, yaani hawawezi kushindwa kwa lugha nyingine, ikiwa wamekaa vizuri, wakajipanga vizuri na wakaenda vizuri, hawawezi kushindwa. Unapokuta kumeshindwa, basi kuna pahala wameharibu, au yawezekana ikawa ni mtihani pia, Allah anawatahini tu basi. Mfano, rudi kule katika Badri, katika Uhud, vita ya Uhud, si walishindwa Waislamu mwanzo, Kwa nini walishindwa? Waliharibu. Walipojua kosa lao wakarutubia, basi walishinda. Huu ndio utaratibu. Jitahidi sana usije ukaharibu. Ukiharibu basi, Wahindi wanasema kushne hii umekwisha. Sio kama ndio tafsiri yake hiyo, samahani. Jitahidi uende sawa sawa. Hata ukikuta wewe unatangaza haki halafu dunia nzima wako kinyume na wewe, wala sikutishe hiyo, we kamatana nayo tu, usije ukaharibu, basi wallahi utashinda. Na mifano tunayo, kwani Nabii Muhammad salama amechipuka? Si alichipuka peke yake mwanzo? Wote walikuwa wako kinyume, hawajui lile alokuja nalo. Alianza yeye akiwa huyu mmoja, lakini kwa sababu hakuharibu, basi alikuta siku ya huyo kama kawa wa pili, kapata watatu, wanne, mpaka tumefikiwa na sisi huku ujumbe tukaupata. Ndio ile asema Allah, walal akhiratu khairul laka min al-ula, kwamba wakati ujao unakuwa bora zaidi kuliko uliopita. Kwamba jana nilikuwa na watu watatu, leo nina wanne, au sio? Kesho nazidi, kesho kutwa nazidi, mpaka kawa pahala ana ulinzi uliokuwa madhubuti sana, na anaweza kumtishia yote yule amani. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Naam. Liyaj'ala ma yulqi shaitanu fitnatan. Allah anafanya hivyo manake Allah anaweza eti kuzuia shetani asiingize ya kwake. Anasema kwamba kila nabii na rasuli alipokuja kusoma kile alichotakiwa kukisoma, shetani alikuwa anaingiza ya kwake. Kwani Allah hawezi kumzuia shetani asiweze kuingiza? Aweza. Lakini kwa nini kaachia? Allah hawezi kumzuia dhalimu asidhulumu? Aweza. Kwa nini anamwachia na nguvu anampa? Liyaj'ala, amefanya hivyo ili kufanya ma, kukifanya kile ambacho yulqi shaitanu, alichokiingiza shetani, fitnatan, iwe ni mtihani. Si tumekuja duniani tumeletwa kwa mitihani, kujaribiwa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sasa kama mtihani lazima utiliwe, utiliwe jawabu ndilo na silo, uchague. Ndio mtihani alitupa Allah, akatuwekea majawabu ya kuchagua. Hauje kufanya mtihani wewe ukapata majawabu ya kuchagua. Unatiliwa majawabu na kuchagua katika lilokuwa ndilo hapa. Kwa hiyo unatiliwa mle lilokuwa ndilo na silo, uchague ndilo. Na hakuna swali rahisi kuliko hilo, eh? Hilo ukilifeli kwenye mtihani wake una akili nzuri. Maana jawabu liko pale pale inakuwa, lakini tu unatiliwa mengine sio, inakuwa liko lilokuwa ndilo. Ndio mtihani ambao Allah anatupa kwamba kaleta maneno yake halafu akamwachia shetani akaleta ya kwake. Sasa wewe uchague hapo, la Allah lipi, la shetani lipi. Mtihani wa kuchagua tu, halafu wafeli. Kwa nini unafeli? Kwa hiyo kafanya hivi kusudi liyaj'ala ma yulqi shaitanu, ili kujalia kukifanya kile alichokiingiza shetani iwe ni fitna, iwe ni mtihani, utahiniwe. Kwa nani? Lilladhina fi qulubihim maradhu, kwa wale ambao ndani ya nyoyo zao wana maradhi. Ni huwa nafasiri qulubihim maradhu, wale ambao kwenye akili zao wana tatizo. Maana qulubi saa nyingine fasirika kwa akili, eh? Wale ambao kwenye mioyo yao wana matatizo, wana maradhi, ya kusudiwa wanafiki. Mnafiki akiona shetani ndio achukua yale yeye, yale ndio akayasherehesha, akayabeba kwa nguvu zaidi, akaacha ya Allah. Ni mtihani, kutahiniwa, na anakuwa kafeli huyo mtihani huo. Ma yulqi shaitanu fitnatan lilladhina fi qulubihim maradu, kujalia kile alichokiingiza shetani iwe ni mtihani kwa wale waliokuwa katika nyoyo zao maradhu, wana maradhi. Walqasiyat qulubuhum, na wale waliokuwa wasusuavu wa nyoyo zao. Maradhi kwenye nyoyo zao wana maradhi, na wengine wale waliokuwa nyoyo zao zimesusua. Kuna watu ni wasusuavu. Kitu semeje kususua? Manake huyo hasikii, moyo wake haukubali jambo huyo. To ukimpiga aya kiasi gani, yuko hivyo hivyo yeye, hashituki kabisa. Tena anaweza kupa majawabu mwenyewe mpaka ukaogopa wewe uliyemwambia hayo majawabu, ukakamata kichwa, naweza tukapigwa radi pamoja hapa. Walqasiyatu qulubuhum, na wale waliosusua nyoyo zao. Wa inna dhalimina, hakika madhalimu, la fi shikakin baidi, wamo katika ubishi, tena ubishi uliokuwa mbali kabisa na haki. Wao ni wako kwenye kubisha, ukimwambia haki hii, ukimwambia huu mnazi, akwambia huu mgomba, auone, lakini akatae tu, ubishi tu basi. Liyaj'ala ma yulqi shaitanu, ili kujalia kile alichokiingiza sheitani, fitnatan, iwe ni mtihani, lilladhina fi qulubihim, kuwatahini wale ambao katika nyoyo zao maradhun, wana maradhi, walqasiyat qulubuhum, na waliosusua nyoyo zao. Wa inna dhalimina, na hakika madhalimu, la fi shikakin baidi, wamo katika ushindani, ubishi uliokuwa mbali na haki. Yulki shaitanu fi qiraati, anasema huingiza, yulki shaitan, huingiza shetani, fi qiraati nabii, kwenye kisomo cha nabii, lengo liyusayira Allahu, ili kufanya Allah ma yulqihi, kile akiingizacho shetani, imtihana lilmunafiqin, iwe ni mtihani kwa wanafiki. Walilladhina kasat qulubuhum, na kwa wale ambao limesusua nyoyo zao, minal mushrikina, katika makafiri. Wa inna dhalimina, na hakika madhalimu, minal munafiqina, kuanzia wanafiki, walmushrikina, na makafiri wote hao, la fi adawatin lillah, wamo katika uadui na Allah tu wa rasula, mtume wake, wa bu'udin anil haqi, na kujitenga na haki, wa rashadi, na uongozi. Yulki shaitanu fi qiraati nabii, huingiza shetani katika kisomo cha nabii, liyusayira Allahu, ili kufanya Allah ma yulqihi, kile anachokiingiza shetani Allah anataka akifanye imtihanan, ndi mtihani, lilmunafiqina, kuwatahini wanafiki. Walilladhina kasat qulubuhum, na wale ambao zimesusua nyoyo zao, minal mushrikina, miongoni mwa makafiri. Wa inna dhalimina, na hakika madhalimu, minal munafiqina, kuanzia wanafiki, walmushrikina, na makafiri wote hao, la fi adawatin lillah, wapo katika uadui wa kumfanyia Allah wa rasulihi, na mtume wake, wa bu'udin anil haqi, na kujitenga na haki, wa rashadi, na uongofu.